Na kwa hali ilivyo inaashiria uponyaji wake utakuwa mzuri na wa haraka zaidi. Kwa hiyo tunahakikisha tunafanya dressing na matibabu mengine, dawa za kiantibiotic, dawa za maumivu. Pengine Mungu akipenda, ndani ya wiki moja na nusu tunaweza tukamwona akianza kurudi katika uwanja wetu wa mazoezi. Kwa hivyo kwa ufupi hali yake inaendelea vizuri kabisa. Ni kidonda kikubwa ambacho kilikuwa kimehusisha kuumizwa au kupata hitilafu katika tishu ya juu ya ngozi na tishu zingine ambazo zinakaribia kufika nyama. Kwa hiyo ni kidonda ambacho kilikuwa kina ukubwa wake takriban sentimita 10 hadi 4 kwa urefu na upana, na kama ilivyokuwa inaarifiwa kwamba tuliweza kumfanyia kushona kwa nyuzi ambazo zilikuwa zimeelezwa, nyuzi takriban 13. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio kwa ufupi changamoto ambayo alikuwa ameipata. Ila katika engo zingine mfupa ulikuwa uko intact, tulifanya vipimo, tulifanya x-ray ya haraka, mfupa ulikuwa bado upo intact. Kwa hiyo ni tishu laini ndizo ambazo zilikuwa zimepata changamoto kwa maana ya soft tissue injuries.